Kupelekwa kwa maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti kudumisha amani kumeibua hisia mseto bungeni.
Wabunge wa mrengo wa upinzani walitilia shaka uamuzi wa serikali wa kuwapeleka maafisa 1,000 nchini humo, huku kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi akitaja hatua hiyo kuwa isiyofaa.
Akijibu maoni hayo, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliutetea uamuzi huo wa serikali, akisema maafisa wa polisi wa Kenya wana uwezo wa kusimamia operesheni hiyo kwa lengo la kurejesha utulivu nchini Haiti.
Madam Speaker, numbers don't lie. The statistics are very clear. In the last 9 months, 2,400 people were killed in Haiti by gangs. 900 women were raped. 900 people were maimed. The statistics are there in black and white, Madam Speaker. Madam Speaker, this is a country that has killed, I don't know, 3 or 4 presidents of theirs. 4. And you're sending here people who normally carry these jembe rungus to just beat us as mere people in the street here.
Being part of the global community of nations, Honorable Speaker, we must be patriotic enough to support our men and women in uniform. Honorable Speaker, that does not mean that if we are sending our sons and daughters to a faraway country, Honorable Speaker, to serve in the community of nations, the best we can do is to encourage them, not to instill and sell fear to them.
We cannot use our children as guinea pigs on an international arena. Our children cannot be used as guinea pigs on an international arena. Why can't the US send its policemen to Haiti, which is next door? Haiti is just next door. They can even go by boat.